Mpeketoni. Amen. Ni mama wa nguvu sana. Haleluya, pigia makofi. Basi nataka tu kuchukua muda mchache. Jana tuliongea kuhusu jambo muhimu sana, na thimu yetu ambayo kwamba tuko nayo ya revival hii ni kwamba inuka uangaze. Amen. Wale walikuwa jana tuliongea mengi. Inuka uangaze. Na huwezi kuangaza kama kuna moyo wako umefunga watu. Huwezi ukaangaza kama kuna vitu ambavyo kwamba vinakuvuruta chini. Huwezi ukaangaza. Na nilisema kwamba katika dunia hii tunapoishi ni kwamba yani ukijiona asubuhi umeamuka, jua hivi ya kwamba utajaribiwa. Challenges zitakuja, majaribu yatakuja, hata kama uko na fedha, hata kama uko na mali, hata kama uko na madaraka, haiangalii hiyo. Challenges zikikuja, changamoto zikikuja, haziangalii sehemu yako ambapo kwamba umewekwa. Juzi nilikuwa naongea na mkubwa mwingine, nilishangaa, nikasema mpaka nikasema yani kumbe hata wakubwa wanayapitia. So yanapata kila mtu. Lakini niseme ya kwamba inategemea utaihandle, how are you going to handle that challenge? Hiyo changamoto ambayo kwamba umeipata, utaiangazia, how are you going to handle it? Are you going to handle it in the way of God, or are you going to handle it in the way of the world? Utaweza kuikimu hiyo shida ukiwa ndani ya Kristo na useme umeokoka, ama utasema kwamba wacha niende katika ulimwengu. Lakini kile Mungu anachotutamania mioyo yetu ni kwamba hata kama tutayapitia tusimwache Mungu. Amen. Hata kama yatakuwa namna gani tusimwache Mungu. So hatuwezi tukaangaza kama tumefunga watu ndani ya mioyo yetu. Mchana huu wa leo tunaenda kuongea kuhusu hatua za kukua kiroho. Hatua za kukua kiroho. Hatua za kukua kiroho. Na kuna kitu Mungu anataka tusome, because nilikuwa nimeprepare kwamba hata nilisema jana kama ulikuwa unasikiza, nilisema kwamba nitaongea kuhusu Kingdom Service. Lakini nilipoenda usiku nikapata, nikaambiwa pana, just speak on spiritual growth, step to spiritual growth, hatua za kukua kiroho. Maana jambo hili la kukua kiroho watu wengi hawajalielewa. Watu wengi wana